Hebu tusikilize kwanza Yesu anasemaje. Ninawapenda Wayahudi hawa, kabla hujakata tamaa katika viwango vya kujikataa, ngoja kwanza tumsikilize kwanza Yesu anasemaje kwenye hali ya maisha yako, kabla hujaamua kujichagulia jina baya ya kwamba nataka niishi maisha mabaya. Ngoja kwanza, usichukue maamuzi, tumsikilize kwanza Yesu aliye hai anasemaje kwanza. Yesu, kabla maamuzi yako hayajatimia, asikilizwe na Yesu. Haleluya! Ni kweli Baba amekukataa, lakini kabla hujaamua kuwa mlevi na malaya na muuza bangi, ngoja kwanza tumsikilize na Yesu anasemaje, kabla hujajikataa na kwamba umechoka, haufai na chochote. Ninaomba muda kwanza, tumsikilize kwanza mwanaume Yesu. Yeye anajua kama wewe ni wa kuzika, ni Yesu atajua. Kama wewe ni wa kutupa, ni Yesu atajua. Kama wewe ni takataka, ni Yesu atajua. Libarikiwe jina la Bwana Yesu. Yeye peke yake hakosagi majibu, hajawaishiwa majibu. Yesu aliye hai hajawaishiwa neno la hekima kwenye chochote, hajawaishiwa. Alipoambiwa Lazaro amekufa ni siku nne, hajawaishiwa. Alipomwambia ameweka jiwe, hajawaishiwa. Alipomwambia ameoza, hajawaishiwa. Aliposema ameoza, Yesu aliye hai hajawaishiwa. Anayo majibu ya maisha ya watu wake. Ndio maana tuna ujasiri wa kumhubiri hapa. Tunajua Yesu hajawahi kuishiwa. Hata leo jioni Yesu hajawahi ishiwa. Mpe nafasi Yesu, hajawahi kuishiwa majibu. Yesu peke yake. Walipokuwa na mikate michache, watu ni wengi, wanamwambia Bwana, tuache watu waende. Yeye anasema hapana, maana hajawahi kuishiwa majibu. Acha jioni ya leo utoke hapa una majibu ya Yesu. Acha jioni hapa utoke kwa Yesu liko jibu lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hajawahi ishiwa majibu, hata kama aliyenena ni mtu mkubwa sana, hata kama ni Musa alisema ukizini, ukikamatwa lazima ufe. Akiwepo Yesu ana uwezo wa kubadilisha hukumu ya mafaili yako. Yesu anaweza akabadilisha waraka ulioandikwa juu ya maisha yako. Yesu anaweza akapindua laana iliyowekwa kwenye familia yako. Yesu anaweza akabadilisha jina baya waliloandika kwenye maisha yako. Yesu aliye hai, yeye peke yake anaweza akabadilisha jina baya uliloandikwa. Wewe uko nje, kuna jina umeandikwa, kuna jinsi watu wanakutambua, na ndio maana hauna furaha. Hata watu waimbe hauna furaha, watu wacheze hauna furaha, hata ukivaa shera hautafurahi, hata uwe na nywele ndefu hautafurahi. Kuna jina umeandikwa. Nimekuja jioni ya leo kwa neema ya Jehova Shama, jina lako baya linaweza likafutwa alafu likaandikwa lingine jipya. Shangilia jina lenye pawa la Yesu aliye hai. Likibadilisha jina lako, ufahamu wako utabadilika. Likibadilisha jina lako, akili yako itabadilika. Likibadilika jina lako, unajua nini kitatokea? Mbingu itakutazama, mbingu itakutazama. Acha watu wasikutazame, lakini mbingu itakutazama. Ikikutazama mbingu, utavuka mauti kuingia kwenye uzima na baraka na neema ya Yesu aliye hai. Watu wa Makambako, mnaambia leo, shangilia jina lenye power. Tuko hapa leo, mbingu Ilitutazama. Huenda leo tungekufa, huenda ndio maana tunacheza. Unaweza hisi ni wajinga, lakini mbingu imetutazama. Ikikutazama mbingu, yaliyotakiwa kuku.